CCM ni wale wale, kwa sababu ile machinery iliyoiba kura kipindi kile ndio machinery hiyo hiyo imerejeshwa kuiba kura. Hizo rais na foara zake alizokuwa ameahidi, ametoa kauli waziwazi hadharani, ameahidi maeneo mbalimbali, kaahidi kwa mabalozi, kaahidi kwa viongozi wa vyama vya kisiasa, kaahidi kwa viongozi wa dini. Asipotekeleza, mkiilaumu Chadema, mnaionea Chadema. Muulizeni Samia kwa nini atekeleze ahadi zake, sisi wananchi wamkabidhi kwa Mungu. Lakini sisi tunasema Samia, serikali yake, chama chake, wote ni wabia katika ubatili na ukatili unaoendelea dhidi ya Watanzania. Hilo tunalisema categorically, wala hatuna sababu ya kuficha. Kwa hiyo bwana, ndugu yangu wa The Chanzo, nafikiri nimekujibu. Marwa ni swali lile lile, anasema kwa nini mnaendelea? John Marwa, kwa nini unalazimisha? Yeye kumbe ni Marwa alisema kwa nini analazimisha. Hatulazimishi. Wananchi wenyewe wameamua. Sio kauli yangu. Uliza kanda zote zimefanya kamati, hata Dar es Salaam imefanya kikao, si ndio? Na Dar es Salaam akafanya kikao sio tu cha kamati ya utendaji wa kanda, wakaita na majimbo yote ya kanda hii, katibu na mwenyekiti waje watoe mapendekezo, wote wametoka na kauli tuendelee na uchaguzi. Sasa unataka mimi Mbowe niseme tuendelee ili nimfurahishe nani ndugu yangu Marwa? Kwa tukubaliane tu kwamba wenye chama chao wamesema tuendelee na nini? Tuendelee na uchaguzi. Ni kweli mchakato, naomba na hapa nilisisitize. Ni hivi, chama cha siasa kinabeba dreams, kinabeba ndoto za watu. Ni mara nyingi sana kwa sisi wanasiasa, pengine hata na washauri wetu, na hata kwa ajili ya pressure ya vyombo vya habari, wakafikiri kwamba interest ndani ya Chadema lazima zitoke makao makuu. Unamkuta mtu yuko Ukerewe, kijiji fulani Ukerewe huko, katumia gharama zake, kajipanga kwenye mtaa wake au kijiji chake, ana watu wa kumpigia kura, wanamwambia wewe nenda, tunakutuma kwa tiketi ya Chadema. Anasikia makao makuu mmesema tunaondoka kwenye uchaguzi. Wale watu tunawavunja mioyo sana. Kuja kuwakusanya tena ni kazi ngumu kuliko mnavyoweza kufikiria. Kwa hiyo tufikirie, viongozi wangu na waandishi wetu wa habari, hiki chama kinabeba aspiration na dreams za watu wengi. Kuna mwingine afikirie ubunge, afikirie urais, afikirie uwenyekiti, anafikiria uwenyekiti wa kitongoji chake fulani pale Magu, na ndugu zake wa pale wanamtuma aende kwa platform ya Chadema. Kwa hiyo kukataa kataa na kugoma tumefanya mara nyingi, tunajua athari zake. Ni bora tupambane. Tuko sifuri, hatuongozi kijiji hata kimoja nchini, hatuongozi kitongoji, hatuna mjumbe wa serikali ya kijiji hata mmoja, tuko zero. Hata tukipata hao ambao tutakaowapata kwa njia yote ile, hatutawakosa. Ni hatua kwenda mbele na tutajenga kuanzia hapo. Kususa ni kukiendesha tena chama ambacho hakina representation kwenye government organs, chama ambacho hakina uwakilishi kwenye vyombo vya kiserikali, ni chama mfu politically. Relevance yetu ni kwamba tunaongoza kijiji, tunaongoza mtaa, tunaongoza kule, tunaongoza Kigoma, tutaongoza Moshi, tutaongoza Arusha, Masaini huko, tutaongoza kila eneo la nchi. Hata tukidonoa donoa, ni mwanzo na ni safari. Hatupaswi kukata tamaa. Tunatambua magumu ambayo tutapambana nayo katika hii process. Lakini pamoja na magumu yote tutakayopambana nayo katika hii process, vile vile tunaendelea kufanya documentation. Kuna siku nimekutana na viongozi fulani, sitawataja majina, viongozi senior sana wa kiroho. Kanaambia, Bwana Mbowe, kama kuna kosa mliwahi kufanya, mlijitoa kwenye uchaguzi 2019. Hao mnaojitoa kwenye chaguzi nao hawana uchungu hata mmoja, hawasiti wala wapepesi macho, wanafurahia na wanashangilia. Safari hii tumesema hata wakituingua tukabaki mmoja, tutakwenda na huyo mmoja mpaka tuone mwisho ni wapi, ili tuweze vile vile kuweka na kumbukumbu za matendo maovu ya hawa watesi wetu. Peoples. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nitakuomba ujibu swali la Beyeza wa Kipepeo Digital kwa sababu ni swala la kiutendaji.
Bwana Marwa, swali lako la pili kuhusu kauli ya Nchimbi na utekelezaji wa fuara hautekelezi. Hili nimesema waulizeni kina Nchimbi na mama yake na mama rais. Wale ndio wanajua hilo swala. Mimi najibu nini sasa? Maanake kama katibu mkuu anaweza akasimama akazungumza na waandishi wa habari na nyinyi mlikuwepo, dunia nzima ikaona, na anamtaja rais ndo amemtuma, alafu kesho yake watu wanaenguliwa vile vile, kama ina maana basi hakuna utawala katika nchi hii. Sasa hayo ukiniuliza Mbowe, mimi nakujibu nini? Ni mauzauza kama ambavyo na wewe umeona mauzauza na wengine wanaona mauzauza. Hivi hata katibu mkuu ametoka na kauli ya rais, kumbe kauli ya rais haiheshimiwi na watu wake. Uchaguzi huu umeonyesha udhaifu mkubwa wa serikali hii. Lakini vile vile tunapenda kuamini hawa watu ni waongo wa kihistoria. Hatuna sababu ya kuamini maneno aliyozungumza Nchimbi akamtaja na rais alafu ya kutekelezwa eti alikuwa maneno ya kweli. Huenda tulikuwa tunapigwa changa la macho kama ambavyo siku zote wanafanya. Sasa hayo ndugu zangu, muulize Nchimbi rafiki yako na wengine. Sisi ngoja tusonge na hicho kidogo tulichobaki, tuendelee kukipambania. Ndugu yangu wa jambo, brother hapa aliuliza nani jina? Ehe. Ni hivi, hiki chama ndugu yangu, mimi nawaambia, mimi ni mwenyekiti kwa mfano. Naweza nikatukanwa sana Mbowe au nikarushiwa mishale mingi sana. Sasa mimi mwenyekiti, sasa ukishakuwa mwenyekiti si ndio jalala mzee. Nina experience ya miaka 20 ya kuendesha siasa za upinzani, naelewa shughuli zake zinavyokuwa. Lakini nachosema na narudia na nasisitiza kwa wanachadema wote mnisikilize. Ni mara nyingi kweli kunatokeana ukosefu wa nidhamu katika chama chetu, viongozi kushutumiana bila sababu. Sasa sio kila wakati wakishutumiana viongozi, mwenyekiti unatoka unakemea. Tukemee hadharani, tunamalizana ndani kwa ndani. Sisi ni chama, watu wanakosea, watu wanapatia, watu wanatofautiana, lakini I can assure you, hiki chama ni imara kuliko jana na kitakuwa imara kuliko juzi, kwa sababu wote tumeshakubaliana hiki chama sio chetu tena, ni chama cha nchi. Kuna Watanzania kwa mamilioni, ndoto zao za ukombozi wa kweli wa taifa hili ziko Chadema. Chochote kitakacholeta ufa wowote ndani ya Chadema tutaudhibiti ufa mapema, wala hatutaruhusu ufa utokee kwa sababu yote ile, kwa sababu hiki chama ni kikubwa kuliko sisi safu ya viongozi, kwa sababu ni chama chenu, ni chama cha watu, lazima tukilinde kwa gharama yeyote. Kwa hiyo rai yangu kwa kila kiongozi wa ngazi yoyote ya chama, waheshimu chama. Chama kinaendeshwa kwa katiba, kwa kanuni zake, kina maadili yake, kina miongozo yake. Tufanye reference kwenye miongozo. Makosa ni mambo ya kibinadamu, lakini haiwezi kuwa ndio chanzo cha kutugawa. Hapana. Wala msitupigie ramli kututamania tufarakane. Hatutafarakana kwa sababu tunaithamini Chadema na tunaipenda nchi yetu. Asanteni sana.